Ni Jumapili ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2016. Habari za wakati huu na karibu katika Clouds Habari. Mimi ni Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida, tukianza na habari Tanzania. Tanzania na India zimeingia makubaliano ya kuboresha sekta ya kilimo na viwanda, upatikanaji wa maji pamoja na kuimarisha ulinzi katika ukanda wa bahari ya Hindi. Rachel Chizoza ameshuhudia makubaliano hayo wakati wa ziara ya Waziri Mkuu wa India nchini na taarifa yake inasomwa na Tamimu Adamu.
Ushirikiano baina ya nchi za Tanzania na India ni wa kihistoria. Ili kuendelea kuimarisha ushirikiano huo, Tanzania imetembelewa na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi, ambapo akiwa Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais John Magufuli amesema Tanzania itaendelea kushirikiana na India katika sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, afya na ukuzaji wa viwanda. Rais Magufuli amesema India ni nchi ya tatu kwa uwekezaji mkubwa nchini, ambapo thamani ya bidhaa zinazonunuliwa na India imeongezeka kutoka dola milioni 187 mwaka 2009 hadi dola bilioni 2.4 mwaka 2015, huku kukiwepo na mwingiliano mkubwa baina ya wananchi wa mataifa hayo.
Uwekezaji kutoka India ambao umesajiliwa na kituo chetu cha uwekezaji cha hapa Tanzania una thamani ya dola za Marekani bilioni 2.4 na umezalisha ajira za watu zaidi ya 54,176. India ni ya tatu yenye uwekezaji mkubwa Tanzania.
Katika hatua nyingine, shirika la viwanda vidogo la India limeingia makubaliano na SIDO katika kukuza sekta ya viwanda, huku kilimo nacho kikipewa kipaumbele katika mazao ya kunde, dengu na choroko.
Hivyo tumekubaliana kushirikiana ili kuongeza uzalishaji wa mazao haya hapa nchini na kuingia mkataba wa bei ya mazao hayo ili kuepuka madalali. Na waomba Watanzania wachangamkie fursa hii kwa kulima mazao haya kwa wingi. Kwa sasa soko limepatikana la uhakika bila kupitia kwa madalali ambao hupanga bei zinazowaumiza wakulima.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amesema kwa muda mrefu amekuwa akishirikiana na Tanzania kwa kuisaidia kwenye sekta za afya na maji, ambapo yapo makubaliano mapya ya ulinzi na mabadiliko ya tabia nchi.
President and I agreed to deepen our overall defense and security partnership, especially in the maritime domain.
Ukikutana na wakwenu ugenini, hakika ni faraja. Wanawake hao watengenezaji wa vifaa vya kuzalishia umeme jua ambao wamejifunza taaluma hiyo nchini India pia wamekutana na Waziri Mkuu wa India Narendra na kuielezea Clouds TV namna mradi huo ulivyowanufaisha.
Manufaa yangu niloyapata mie kutoka India ndio hivyo, kununua mabuku nikasomesha wanangu, peni, kalamu na sabuni.
Mafanikio ambayo tumepata kwa vile unakuwa unapeleka, kulikuwa kijijini kuna giza. Kwa hivyo mafanikio ambayo tumeyapata, moja ya hapo ni kupeleka mwangaza katika kijiji.
Ziara ya waziri mkuu huyo ni ya manufaa kwa Tanzania katika sekta mbalimbali ikiwemo ya biashara, ambapo waziri mkuu huyo alikuwa na mazungumzo pia na wafanyabiashara kabla ya kuondoka nchini alasiri ya leo.
Asante Rahel Chizoza pamoja na Tamimu Adamu kwa taarifa hiyo. Kampuni inayoendesha mradi wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam UDRT inatarajia kusitisha matumizi ya tiketi kwa abiria wanaotumia usafiri huo na kujikita zaidi katika matumizi ya kadi za kielektroniki ambazo hapo kesho gharama yake itapungua kutoka shilingi 5,000 hadi shilingi 2,000. Ntibashima Edward ameangazia usafiri huo na kuandaa taarifa ambayo inasomwa na Sofia Kesi.
Safari ya maendeleo inapoanza kushika kasi, hakuna anayependa kuyarudia yale aliyoyapa kisogo.
Ndivyo ilivyo kwa usafiri wa mabasi yaendayo haraka ambayo unazidi kushika kasi kwa kujikita zaidi katika matumizi ya kadi za kielektroniki, huku tiketi za kawaida zikipewa kisogo ifikapo Julai 30 mwaka huu.
Bado tutaendelea kutumia barcode, lakini ni kwa watoto wa shule tu. Kwa hiyo ikishafika tarehe 1 Agosti, ukitaka kusafiri kwenye mabasi ya mwendo haraka lazima uwe na kadi.
Je, kadi hizo za elektroniki za shilingi 2000 zitaanza kuuzwa lini?
Kwa hiyo 500 itaendelea kuwa bei ya kadi na 1500 itakuwa bei ya nauli, ili watu wengi wanunue hizo kadi kabla ya tarehe 30.
Pamoja na abiria kuonekana kuguswa na hatua hiyo, tatizo kubwa ni uelewa kwa baadhi ya abiria wanaotumia kadi hizo.
Ukweli huo utaratibu utakuwa sio mbaya, kwa sababu kwanza asubuhi inakuwa ni foleni sana. Sasa kwa sababu mimi nikitoka wangu Kibaha huwa nashuka Kimara ili nipate basi moja kwa moja mpaka Kariakoo gerezani. Sasa hapo unaweza kukuta watu kibao kwa sababu ya kukata tiketi usumbufu.
Kwa hiyo tatizo ambalo mtu anakuwa labda abiria ambalo anakuwa haelewi, unakuta ametumia kadi labda mara 5, mara 6, anaenda anakurudi, anaenda anakurudi. Kadi yake inapokuwa imeisha, akija hapa akikuta ukimwangalizia kwenye mashine labda tiketi yako, unamwambia kwamba kadi yako imeisha hela, anakuwa hakuelewi.
Kwa mujibu wa UDART, hadi sasa kadi 55,000 zimekwishauzwa huku kadi zaidi ya 150,000 zikiwa bado.
Haya, kama huna kadi ya kielektroniki basi usafiri wa mwendo kasi utakuwa ni ndoto kwako. Jitahidi uweze kuipata kadi hiyo kama wewe ni mtumiaji mkubwa kabisa wa usafiri huo. Licha ya elimu kutolewa, suala la mfumo dume katika jamii ambapo wanaume wanaamini kwamba mwanamke akimiliki mali ataitawala familia limeendelea kujitokeza. Merina Robert kutoka Morogoro ameangazia taarifa hiyo na taarifa yake inasomwa hapa studio na Asia Matona.
Baadhi ya vitabu vya Mungu vinampa nguvu mwanaume kuwa mmiliki mkuu wa mali katika familia na hata kurithi mali za wazazi wake, jambo linalomnyima haki mwanamke ya kuvuna jasho alilovuja akiwa na mumewe. Mila na desturi zinazoupa kipaumbele mfumo dume nazo zinapigilia msumari dhana hiyo, ambapo wanawake wameendelea kukandamizwa na kunyimwa hata fursa ya kumiliki ardhi na mifugo. Licha ya baadhi ya mashirika ya haki za binadamu kuelimisha, kupinga na kukemea vitendo hivyo, baadhi ya wanawake wanadai wanaume hupinga mfumo huo kwa madai wanawake watawadharau.
Na bado wanawake wanazidi kunyanyasika. Kuna wengine ameshapata elimu na wengine wanazidi kutafuta elimu kwa bidii. Kwa hiyo bado unyanyasaji ipo na wanaume wananyanyasa wanawake kama kawaida.
Sasa wakiona sasa hivi hizo mbuzi na mbuzi nayo inabadilika inakuwa ng'ombe. Sasa watu hao wanakusogelea sasa, wewe umefanyaje sasa mpaka wewe umepata hizi mbuzi, sasa inabadilika inakuwa ng'ombe.
Kata za Dakawa na Melela wilayani Mvomero ni moja wa waathirika wa vitendo hivyo. Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA kinaiona changamoto na kwenda kutoa elimu. Je, mabadiliko yamefikiwa?
Mafanikio yapo ya design nyingi. Ikianza mafanikio ya kwanza ni ushirikiano kati ya wasaidizi wa kisheria na wadau mbalimbali ikiwemo pamoja na wanahabari, lakini pia na viongozi wa serikali.
Lakini kupitia elimu waliotoa Paralegal na wasaidizi wao, imefikia sehemu wakina mama wengi sana wamepata hati za kumiliki ardhi.
Mradi huo wa majaribio unaolenga kuwawezesha wanawake kumiliki rasilimali ikiwemo ardhi na mifugo unatarajia kumalizika Disemba mwaka huu.
Na siku chache baada ya EWURA kutangaza bei mpya ya mafuta, bidhaa hiyo imeelezwa kuadimika ghafla katika manispaa ya Songea. Taarifa ya Shekani Mzaina inasomwa na Doto Bahemu.
Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imetoa taarifa inayoonyesha kuwa nchi ina mafuta ya kutosha aina ya petroli na hakuna tatizo linaloashiria kutokea kwa upungufu wa nishati hiyo kwa siku za usoni. Taarifa hiyo ya mkurugenzi mkuu wa EWURA kwa vyombo vya habari inakinzana na tatizo la ukosefu wa mafuta mkoani Ruvuma, ambapo baadhi ya madereva wamebainisha kutokea kwa uhaba wa bidhaa hiyo.
Nashindwa kufanya biashara kwa uhuru sababu wateja wengi wananipigia kwenye simu, nashindwa kuwachukua kwa sababu mafuta, yaani bora kidogo ya hapa.
Mafuta bana imekuwa kero, maana hata mambo yote sisi wanataka ni hela, hata hesabu isipotimia maana tunaweza kugombana nao. Ukimwambia swala la mafuta hawezi kukuelewa.
Baadhi ya vijana ikiwemo madereva hawa wa bodaboda wamekuwa wakitegemea biashara hii ili kujiingizia kipato.
Je, nini athari za kuadimika kwa mafuta mkoani humo?
Kutokana na hali ya mafuta jinsi tunavyosumbuka sisi madereva maskini wa chini, tunapata shida sana. Mafuta yanashuka kila siku. Yaani sheli tumeenda sheli ya 88 kule tumekuta mafuta wameshusha jana, lakini mafuta hawauzi.
Naathirika sana. Kwa sababu gani? Nategemea kuishi kupitia pikipiki. Sasa kama naishi nategemea pikipiki na mafuta hayapatikani, inakuwa ni shida. Yaani ni bora serikali ingepandisha tu bei, tungejua moja.
EWURA imewaondoa wasiwasi wananchi na kuhakikishia kwamba kuna akiba mafuta ya petroli kutosheleza siku 12, dizeli siku 15 na mafuta ya taa kwa siku 16, huku meli za mafuta zikiendelea kuingia.
Taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa habari Tanzania, lakini kama kawaida rafiki yetu Mwewe huwa haachi kuruka. Unajua leo ameelekea wapi? Hebu ungana naye.
Safi. Barabara hiyo mnaiona eh? Mwewe anatoa pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kutoa fedha za upanuzi wa barabara ya Mwenge Moroko, ambapo hii leo foleni imeweza kupungua kwa kiasi kikubwa. Congratulations mheshimiwa. Lakini baada ya pongezi hizo kuna jambo hapa Mwewe analiona halijakaa sawa. Ndiyo, halijakaa sawa kabisa. Jambo lenyewe ni haya matofali yaliyopangwa katika barabara ambayo kivyovyote vile yanahatarisha usalama wa watumiaji wa barabara hii. Naam, yanahatarisha usalama wao kutokana na jinsi yalivyowekwa. Mwewe yeye alidhani baada ya kukamilika kwa ujenzi wa barabara hii yangehamishwa na kupelekwa mahala panapostahili, sio kwa kuyapanga kwa namna hii. Ni hatari, ni hatari, hatari, hatari mno. Kama ni sahihi matofali hayo kuendelea kukaa eneo hilo, Mwewe hana shida, na kama sio sahihi kuwepo hapa, basi wahusika jiongezeni. Naam, yaondoeni kwa sababu barabara hii haina taa nyakati za usiku, mtaumiza hapa. Mwewe ameona halafu amewaonesha pia. Anarudi kwenye kiota chake Mwewe huyo.
Na baada ya Mwewe kukuonyesha jicho lake, basi tupumzike kidogo. Muda mfupi ujao nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.